Mtazamaji, majibizano kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga yanaonekana kuendelea, hasa baada ya Odinga na kundi lake la Azimio kudai ushindi wa chaguzi za Agosti 9 mwaka uliopita. Kulingana na Odinga, ana kanda za video za aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC na makamishina wake wawili wakifika nyumbani kwake kabla ya matokeo ya urais kwa minajili ya kutaka kuhongwa na kuwa ataziweka paruanja wakati wake ukifika. Hii leo baada ya Odinga kumwonya Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza, rais huyo amejitokeza na kumtaka Odinga kukoma kuendeleza madai yake, akishangaa ni kwa nini hakuwasilisha ushahidi anaodai anao katika mahakama ya upeo wakati wa kesi ya kupinga ushindi wa Ruto kama rais.
I understand that prosecutors occasionally come under immense pressure for other political considerations. I want to encourage you that you have an opportunity as a prosecutor to make history, to build an institution that can transcend your own term in office by not succumbing to impunity. And sometimes it is overbearing in an office. I was listening, for example, yesterday, and that's why I know the job of a prosecutor is difficult. I was listening yesterday to one of our politicians who was alleging that members of the Independent Electoral and Boundaries Commission went to his house. And he is telling this story 5 months after the act. And he is volunteering this information laced with insinuations that the officials had gone there for something he has not disclosed. It begs the question, if it is true, what were these officials doing in your house at your invitation? Being a candidate, how did you end up inviting officials of an independent body to your house? It also begs the question, you had an opportunity to bring up this evidence of alleged bribery before 7 judges of the Supreme Court. You did not. You have instead chosen to take this big announcement to a political rally.